Yes bwana mtazamaji wa Bona TV, leo tuko na mama yetu Asha Baraka. Mama, heshima yako.
Salama, marahaba, mzima, kwema.
Mzima kwema, hongera kwa kupendeza.
Ehe. Asante, na wewe umependeza pia, si harusi?
Hongera kwanza mama kwa kupendeza, na leo unaona umehudhuria sherehe ya Dida Shaibu. Kama mama, una lipi la kumwambia
Mimi namtakia kila laheri, na Dida ni mtu wa watu, na kama mwenyewe unavyoona Dida ni MC wa maharusi, ameshiriki harusi nyingi. Na leo ni siku yake, na sisi tumekuja kusherekea na yeye, kufurahi na yeye, kwa sababu harusi ilikuwa jana, ishafunga, sasa hivi ni mke wa mtu tayari. Kwa hiyo sasa kama unavyoona mji mzima umemwagika, Dar es Salaam mzima iko hapa. Waliokuwa majumbani mliokosa basi tumewakilisha. Harusi ni watu na watu ndio hawa waliojaa ndani. Pamoja na mimi na wale waliojaa ndani. Harusi nzuri, imependeza.
mama?
Harusi ni nzuri, imependeza. Na Dida sasa hivi ameenda kuolewa. Dida kaolewa sasa hivi, kapata mume.
Hii ni ndoa yake ya nne sasa takriban tunashuhudia. Una lipi la kumwambia?
Mimi huko haijalishi, huyo ni mwanamke lijali. Haijalishi. Kwa hiyo Dida kapata mume, haijalishi ndoa ya 4, ya 10, ya ngapi, lakini mimi nachosema Dida kapata mume na kaolewa. Haya mambo mengine ya mjini mjini mimi si hayanihusu, ila Dida kapata mume kaolewa, na hii ni ndoa, ndoa halisi na ni ndoa ya kweli, na Dida atatulia na atakaa na mume wake, tofauti na watu mnavyotegemea.
Unaipa hii ndoa wewe kwa mtazamo wako, yani unaipa takriban miezi mingapi au miaka mingapi?
Hii ndoa ya kudumu, hii ni ndoa, sio harusi. Hii ni ndoa. Sijui umenielewa? Maanake kuna harusi na kuna ndoa. Hii ni ndoa.
Umesema kuna harusi na kuna ndoa. Harusi ni nini na ndoa ni nini?
Basi utatafasiri huko kwa hiyo ile nakwambia hii ni ndoa. Dida kaolewa na kapata mume. Kwa hiyo hii harusi nimeibariki, hii ni ndoa.
Lakini mama, kuna watu wanasema kwamba Dida ashazoea kwamba kuolewa na kuachika. Una lipi la kuambia hawa wanazengo ambao wanasema haya?
Haya maneno ya mjini mimi siyawaga, siyasikilizi. Na ila mimi nimekuambia hii ni ndoa. Dida kaolewa kapata mume. Na sisi tupo, dada zake tupo. Tumekuja kusherekea na tutaendelea kusherekea. Tena unanichelewesha maana huku ndani kuna
Ndani kuna hemka hemka.
na saa mzima humo ndani kibao kata kipo, sijui singeli ipo, sijui mchiriku upo, sijui kila aina yani, na watu wamemwagika wa kila aina. Wanawake wote wa Dar es Salaam wamemwagika humo ndani. Likipigwa bomu humu kesho sijui inakuwaje, tumeteketea, lakini nchi yetu ya amani. Mji umemwagika, wasanii wote wapo, watangazaji wote wapo, wanawake. Tunaona kina uchacho hao wanapita.
Watoto wazuri hao.
Unamjua wewe mtu wa taarabu?
Hatari.
Hatari. Taarabu zote ziko humo ndani. Wanawake wote wa mjini, wasiokuwa wa mjini wote wako ndani, wasichana, wakina mama, kwa kila harusi imetimia. Kuna sare za kila aina humo.
Hatari.
Tunashindana tu mavazi na mikato ya nywele.
Usiniambie. Watu wanashinda na mavazi tu ndani.
Mavazi tu na mikato ya nywele.
Mama, lakini sasa hivi naona kwamba umekuja kwa spidi sana, unaurudisha muziki wa dansi kwa sababu watu tulikuwa tushausahau. Ni nini ambacho umekiona?
Adasi ipo. Dasi ipo, watu waga tunaamua tu, unaamua kidogo uangalie mambo yanaenda hivi, lakini dansi ipo, muziki wa dansi upo. Mimi siku zote nasemaga muziki wa dansi huwa hauwezi kufa. Ipo. Kwa hiyo muziki wa dansi upo na utaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo. Lile ni dansi, ni rumba.
Nini kilisababisha muziki wa dansi kushuka na sasa hivi unaona kama umeamua kurudisha?
Shuka vitu vinaendaga kwa muda tu, kwa vile haujashuka. Ila nyinyi mnapenda kutumia hilo neno, muziki wa dansi umeshuka, muziki wa dansi umeshuka. Lakini vile vitu vinaendaga kwa time. Kuna kati hiki kitu kinakuwa kiko juu sana, kingine kinakuwa taratibu, kingine kinapanda, kingine kinakuwa lakini huwa hivi muziki wa dansi hauwezi kufa.
Mama, sasa hivi kuna mbingi ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz toka ameingia kwenye tuzo za BET. Kuna watu wengine wanampinga, kuna watu wengine wanasema kwamba hasichukue hii tuzo. Kama we mama, una lipi la kuzungumza?
Mimi naambia watu wote ambao wanamtakia mabaya Diamond, yule ni Diamond Platnumz number 1, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunzo ataipata. Tunamuombea usiku na mchana.
Tunamwombea usiku na mchana. Sisi ni Watanzania, sisi ni wazalendo. Yule ambaye sio mzalendo hatuwezi kumkatalia, lakini tunamwombea usiku na mchana, na washindwe walegee, na watashindwa watalegea, wote watalegea.
Kina Mwijaku,
Mwijaku nishampa salamu zake. Nishampa salamu zake, aache mara moja tabia zake za kijingajinga, aache. Mwijaku we nani? Kwani Mwijaku nani? Kwani kura yake moja inamsaidia nini Diamond?
kina Tundu Lissu mama, lakini
Ah, bwana usinilengeshe mambo ya siasa, waende huko na siasa zao. Diamond yuko free kufanya kazi sehemu yoyote, haijalishi na nini na nini. Wale wana itikadi zao za siasa wamekosa urais, mimi siwezi kuwaingilia. Mtu aliyokosa urais atajijua.
kuna mtu anasema kwamba eti oh, mama sasa hivi yeye ni team WCB na ndio maana kwamba anamsifia Diamond Platnumz.
Atajijua. Ah, siwezi kumsemea mimi. Mama ni mtu wa watu wote, wa Tanzania wote. Yule ni namba moja, ni rais wa nchi, mwanamke wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo siwezi kumwombea. Yeye mama anafanya mazuri kwa Watanzania.
Watu wanasema wewe ndo WCB, sio Mama Samia. Yaani watu wanasema kwamba wewe ndo unaishabikia sana WCB.
Mimi kila mtu anafanya vizuri, mimi sio WCB peke yake. Mimi yoyote, Mtanzania yoyote. Mimi TV zote zangu, radio zote zangu, Bongo Flava zote zangu. Nani najua jina langu? Mama Asha Baraka, mlezi wa wana. Yaani pale haijalishi hajatajwa mtu.
Mama Asha.
Baraka mlezi wa wana.
Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba wewe ni team WCB una lipi la kuambia?
Mimi sina timu, mimi kila mtu anayefanya vizuri mimi ndo shabiki yake. Ukifanya vizuri wewe nipo. Dida leo kaolewa nipo. Mwingine tena akiolewa kama kuna ndoa tena nzuri atushirikisha nipo. Mimi sichagui. Umenielewa? Sina mambo ya timu. Kwanza matimu ndo nini? Timu ya mpira, timu ya nini, timu ya nini?
Unaozungumzia vipi muziki ambao wanaofanya sasa hivi kijana ambaye alitoka WCB na sasa hivi ameamua kujitegemea Harmonize?
Sipendi kuzungumzia. Mimi mara nyingi sipendi sijui hivi nini, mimi mtu mzima unaona, sipendi mambo ya kuchonganisha chonganisha, mambo ya kitotototo na wachia watoto. Unaona, mimi nazungumza mambo yale ya maana, ya point, ya kiutu uzima, yenye tija, yenye mashiko. Yale mambo ya utoto utoto tunawachia watoto wazungumze.
Kama Diamond alivyoingia kwenye tuzo mambo ya tija.
Ya tija, ya kitaifa.
Ndio unaozungumzia wewe.
Mimi nazungumzia mambo ya tija, mambo ya kitaifa, mambo ambayo yana uzalendo ndani ya nchi yetu, yana faida ndani ya nchi ya Tanzania. Umenielewa vizuri? Ehe. Mambo sijui haya utoto utoto, sijui nani kashindana na nani, sijui nani kakufanya kiki.
Wewe hayakuhusu.
Mambo ya kitoto toto mimi mtu mzima. Nimekaa kwenye tasnia ya mziki miaka 20. Tunzo gani ambazo sijapata mimi? Kwa hiyo mimi lazima nizungumze mambo ya tija yenye faida kwa Watanzania. Mambo ya watoto toto, wasichana wasichana, wavulana vulana, tuwaachie wenyewe. Yeyote atakayefanya vizuri kwa ajili ya nchi ya Tanzania nitamsapoti 100 kwa 100. Haijalishi Bongo Flava, haijalishi ni taarabu, haijalishi sijui nini, haijalishi nini, haijalishi mpira wa miguu nini nini nini, haijalishi.
Mama, zamani tulikuwa tuna tuzo za akili ambazo wasanii walikuwa wanapongezwa baada ya kufanya vizuri, lakini sasa hivi hatuzioni hizo tuzo. Una lipi la kushauri? Hizi tuzo zirudishwe ama tuachane nazo?
Sio lazima zirudishwe za Kili, atokee mtu yoyote, sio lazima Kili. Yeyote tu anaweza akatokea akaanzisha tunzo. Hata Bonatv mnaweza, mimi juzi nimetoa tunzo. Sawa, nimeanzisha tunzo kwa ajili ya muziki wa dance na zitakuwa zinakwenda kila mwaka. Kwa waliofanya vizuri kwenye muziki wa dance. Kwa hiyo haijalishi, na tuzo zangu sio za kushindana. Unaona, fulani kafanya vizuri, huyu tumpongeze. Mimi tuzo zangu ni za shukurani, za kupongeza. Umefanya vizuri kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, mimi nakupongeza. Sasa kama hiyo Kili haipo, sijui nani haipo, watokee watu binafsi waanzishe, alafu watapata wadhamini. Hata Bonatv mnaweza mkaanzisha tuzo za Bonatv ambapo mkapata mdhamini, mnaweza mkaenda mkatoa jina la mdhamini. Kwa mfano timu za mpira wa miguu, kuna Simba, kuna Yanga, kuna timu zingine kwenye Super League zinadhaminiwa na Sport Pesa. Sasa haijalishi Wewe umefanya tuzo za nani? Unaweza ukafanya tuzo tu za sisi wapenda kuja kwenye maharusi nazo zikawa nazo na ukatuza. Leo umeona kuna sura humo ndani, usioe huko ndani.
Nisifanyaje mama?
Leo sio siku ya kuchagua mke.
Umo ndani.
Humo ndani usichague huko.
Kwa nini mama?
Watoto wameupara, wamevaa vibaya sana.
Kweli.
Watu wamependeza sana. Leo sio siku ya kuchagua mke.
Usiniambie.
Unaye mataa marembo. Angalia hapa mimi nishapata picha.
Mama, mimi nataka kufahamu.
Picha hapo kwa hapo. Unaona picha yangu na Bona TV.
Umeiona mama, picha imetaradadi.
Unaona mambo yalikuwa mazuri.
Hivi maestro izumu hii picha mama Asha Baraka alivyotaradadi.
Picha Bona TV. Tangazo kabisa ile Bona TV. Yaani kuna mambo mengi. Nimekwambia wewe usichague mchumba leo wala girlfriend wala nini. Umo ndani akufai, watu wamependeza sana.
Hatari.
Unaweza kuchagua mwanamke mtu mzima kumbe wewe na mtoto mdogo. Shauri yako.
Mama, mimi nashukuru kwa muda wako, asante sana.
Asante.
Bwana, nilikuwepo na mama Asha Baraka, lakini amezungumza mengi kuhusiana na shughuli ya leo, lakini pia usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. On the MRC ni Vida Mswazi, Vida Mswahili behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe lens 18 anaitwa Maestro. Good day.